Apostle, kuna taarifa hapa.
Nini kimetokea?
Baba amekuwa mganga kwa zaidi ya miaka 20.
Amekuwa mganga zaidi ya miaka 20.
Ndiyo mtume. Ndiyo apostle.
Ndio.
Na akapelekea mpaka akawa na tatizo hili la tende mguuni.
Akawa na tende.
Ndiyo mtume. Akahangaika kwenda kwa waganga wenzake ili apate tiba, lakini haikuwezekana.
Ulienda kwa waganga wenzio?
Miaka 20 tena.
Kwa waganga.
Siponi.
Umeenda kwa waganga wenzio hakuna.
Hamna nimetoa mahela mengi mpaka
Na umetoa hela. Waganga wamekula hela zako. Kwa hiyo waganga wamekula hela za mganga.
E o homem foi bruxo mais de 20 anos a praticar a bruxaria.
Aha.
Anasema baada sasa ya kushindwa kabisa, akawa ni wakulala tu hawezi, walimleta Dar es Salaam hospitali.
Ndio. Ndio.
Alipokuwa huko akasikia habari za madhabahu Inuka Uangaze, wakamleta pia hapa akiwa hawezi kabisa, ni wakulala tu.
Ndio.
Baada ya maombi akanyanyuka akaweza kutembea mwenyewe kama anavyotembea sasa.
Aha.
Na aliporudi kule akachoma baadhi ya vitu ambavyo alishindwa kubeba, vingine akasema ninapeleka, ninaacha sasa uganga.
Vingine amechoma, vingine ameleta.
Ndiyo mtume. Ndiyo mtume.
Pigia Yesu makofi. Leta hapa. Unafanyaje navyo hivi?
Hii nilikuwa nafanya uganga nikitaka kulima na naweka unga kidogo mle, unga napuliza napuliza, hii naweka kwenye kitara na mwaga kwenye shamba, hata namtengeneza mtu naweka hiyo na mimi nikiwa nikitengeneza.
Unga unamtengenezea mtu. Sasa hivi unafanya hivyo tena?
Hamna, nimeshaacha kabisa.
Umeokoka sasa.
Nimeugua mguu miaka 20, nimeokoka na miaka 2.
Sasa umeokoka. Lakini bado ulikuwa navyo hivi.
Lakini na mapato nilikuwa nazifanya kwamba na mkulima, nipo lima nilikuwa napata junia 60.
Subiri, subiri. Wakati unatumia hivi vitu kuna unapataka junia ngapi?
Nilikuwa napata 60.
Ulikuwa unapata 60. Baada ya upako?
Baada ya upako nilipopata tumia upako nilikuwa napata junia 120.
Hallelujah. Sema upako. Wewe unalimaga tu, wenzako ukiona wamelima hawa watu wa giza wanalima na mikono miwili, mkono wa rohoni na mkono wa mwilini.
Say anointing. You just farm. If you find the people of darkness are far, they are farming with two hands, the hands of the spirit and the hands of the flesh.
Wewe unajiendea kulima tu.
You just go and farm.
Wenzako wakifanya biashara wanafanya na mikono miwili, mkono wa rohoni na mkono wa mwilini.
Your fathers, when they do business, they do with both hands, the hand of the spirit and the hand of the flesh.
Wewe unafanya na mkono mmoja.
You just do with only one hand.
Kuanzia leo watu wa giza hawatakuweza.
From today, people of darkness will never overcome you.
Waje na mikono miwili, sisi tuna mikono miwili pia.
So come with two hands, we have two hands too.
Wana mkono wa rohoni, tuna mkono wa rohoni wenye nguvu kuliko wao.
They have the hands of the spirit, we have the hands of the spirit, which is might more than them.
Sema nakataa maagano ya uganga, uchawi na maagano yao yote.
Nakataa maagano ya uganga, uchawi na maagano yao yote nayavunja leo, kila uchawi, kila uganga.
Ninavunja leo kila uchawi, kila uganga, kila ushirikina. Haribika sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aliyeleta hii nini? Fimbo. Nani ameleta hii? Zilikuwa za nini baba?
Hiyo ilikuwa ni kinga.
Ni kinga.
Kinga nilipewa ya kukinga, kukinga magonjwa, maisha.
Ukinga. Sasa zimekukinga?
Hapana, hazijanikinga.
Hazijakukinga. Inua mikono juu. Mwinue.
Naho tuja turarahiye, naho tuja naye, naho tuja, naho tuja, naho tuja turarahiye.
Power. Wote inua mikono, elekeza hapa, sema fire.
All of you lift your hands, say fire.
Kwa sauti. Ongeza sauti.
Fire.
Jesus name. Kila uchawi umeharibiwa. Jesus name.
Asifanikiwe chochote huyu kila atachokifanya. Kwa nini mnataka kututoa
Mlikuwa mnafanya nini?
Kwa nini mnataka kututoa?
Mnafanya nini?
Tumwa asifanikiwe maisha yake yote.
Mmetumwa?
Asifanikiwe maisha yake yote.
Leo mmekwisha. 1, 2, 3. Out. Natamka umefunguliwa kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri.